Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, CAF. CAF katika mashindano yake ya kombe la shirikisho barani Afrika, mara baada ya timu zote kucheza hatua ya makundi katika raundi ya sita, CAF wameweza kutoa kikosi bora cha nyota ama mastaa mbalimbali ambao wanavipiga katika vilabu mbalimbali katika raundi ya sita. Katika mchezo wa sita waliweza kuonesha performance ya hali ya juu na hivyo basi kuingia katika kikosi bora cha wiki cha kombe la shirikisho barani Afrika cha raundi ya sita. Kikosi hicho kipo kama ifuatavyo, lakini macho ya Watanzania wengi wamefurahi baada ya kuwaona nyota wao kadhaa wawili waking'aa katika kikosi hicho cha kombe la shirikisho barani Afrika katika raundi ya sita. Golini ameanza golini nyota ambaye ameng'aa anafahamika kwa jina la Hymen Damen mwenye wastani wa 8.4 kati ya wastani wa 10 anayekipiga katika klabu ya CS Sfaxien akisaidia timu yake kupata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Bravos do Maquis. Namba 2 ni Shomari Kapombe ama Shomi the Way Baba Esther mwenye wastani wa 8.1 kati ya wastani wa 10. Mchezaji anayekipiga katika klabu ya Simba Sports Club aliweza kuisaidia timu yake kupata ushindi wa mabao 2-0. Namba 3 ni Mahmoud Bentayg mwenye wastani wa 7.8 kati ya wastani wa 10. Mchezaji huyu fullback anayekipiga katika timu ya Zamalek aliweza kuisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Namba 4 ni Hossam Abdelmaguid mwenye wastani wa 7.7 kati ya wastani wa 10. Mchezaji huyu anayekipiga katika klabu ya Zamalek alisaidia timu yake kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Center beki katika kikosi bora cha wiki ni Mohamed Nasraoui mwenye wastani wa 7.8 kati ya 10 anayekipiga katika klabu ya CS Sfaxien akisaidia timu yake kupata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Bravos do Maquis. Namba 6 ni Selifohu Diarrasoba mwenye wastani wa 7.9 kati ya 10 anayekipiga katika klabu inayofahamika kama ASEC Mimosas akisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 4. Winga namba 7 ni Celestin Ecua mwenye wastani wa 9.1 kati ya 10 anayekipiga katika klabu ya ASEC Mimosas alisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 4. Jean Charles Ahoua mwenye wastani wa 8.0 anayekipiga katika klabu ya Simba Sports Club alisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya CS Constantine kutokea pale nchini Algeria. Na striker namba 9 ni Felaidin Ben Youssef mwenye wastani wa 9.9 anayekipiga katika klabu ya Al Masry ya kutokea pale nchini Misri alisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3. Namba 10 ni Karim Bambo mwenye wastani wa 8.0 kati ya wastani wa 10. Mchezaji anayekipiga katika klabu ya Al Masry alisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, klabu yenye makao yake makuu pale nchini Misri. Na namba 11 anafahamika kama Saifeddine Jaziri mwenye wastani wa 8.5 kati ya wastani wa 10 anayekipiga katika klabu ya Zamalek alisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Na hicho ndicho kikosi bora cha raundi ya sita cha kombe la shirikisho barani Afrika. Shomari Kapombe, Shomi the Way, Baba Esther, Jean Charles Ahoua waking'aa katika kikosi hicho. Wana Simba, nini mtazamo wenu? Nini maoni yenu kwa nyota kutokea klabu ya Simba Sports Club kuweza kung'aa katika kikosi cha raundi ya sita cha kombe la shirikisho barani Afrika msimu 2024-25? Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako kwa nyota wa Simba kung'aa katika kikosi hicho, na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.